Nia yangu ni kwamba ninyi wenye project kubwa hii, wakati mnatekeleza, lazima ajenda ya mazingira iwe nini kipaumbele cha kwanza, kwa sababu ukiangalia hii eneo hapa, usipopanda miti katika kawa ka mji huku itakuwa ni eneo la ajabu, kwa sababu hapa tumefanya clearing kwa hali ya juu. Kwa hiyo replacement yetu lazima tupande miti ya nini ya kutosha, na kwa sababu hapa mnaweza kutengeneza kitu unique, kwa nini isipande miti ya matunda kila nyumba? Sawa? Mimi siku zote nasema tutengeneze fruit cities. Hapa kama mtoto akitoka anapata embe Boribo, anapata embe nini, anapata Red Indians. Yaani mtu akifika hapa anakuta ni sehemu fulani ya kifahari ya kujivunia. Mmetunza mazingira, mmesababisha, mmeadd na nutrition. Kipengele cha nini? Cha mambo ya nini? Ya lishe. Lakini kitu kingine, storm water management. Naamini hata zile nyumba za kwanza zile mlizojenga, sidhani kama mmeweka rain water harvesting system.
Hatukuweka.
Hamkuweka. Sasa niwaulize kwa nini hamkuweka? Wakati mkijua nyewe Dodoma ni dry area, nyumba zile zote mngeweka mvunaji wa maji ya mvua, hata msingeweka tenki, mtu alionunua angeweza hata kuweka nini tenki la kawaida akavuna maji na akapunguza nani mtiririko wa maji mvua inaponyesha. Hapa mabati ya hapa maana yatasababisha mafuriko makubwa mno. Ndio maana najua kwamba hiyo inawezekana katika BOQ yenu haiko swala zima la uvunaji wa nini wa maji. Mimi waziri wa mazingira ninasema kwamba nyumba hizi zilipaswa kuweka na uvunaji wa nini wa maji ya mvua. Hawa watu wa jiji siku hizi wakitoa permit, watoe permit na rain water harvesting system ionyeshe. Huu mji wa kwanza mkubwa wanatengeneza. Kwa nini tusiweke katika permit pale? Tunapoona mtu weka sharti tukaweka na permit nani katika ile mtu ile building permit iwe inamtaka mtu awe na system ya uvunaji wa nini wa maji ya mvua. Hiyo maana yake nini? Kwangu mimi na interest ya mazingira, kuna maji mengi yanatiririka mijini yanasababisha mafuriko. Leo hii tuna crisis ya mafuriko pale wapi? Nkuhungu kwa chini kule.
Ndio.
Watu nyumba zimefaje? Zimezama. Leo mvua ikinyesha hapa, soko la Ndugai, stendi ya Dodoma plus majengo mengine, eneo lile lote la lote linajaa nini? Maji. Kama kila eneo tukiweka uvunaji wa maji ya mvua, tutapunguza kiwango cha maji kinachotiririka, jambo la kwanza. Lakini hata hivyo tutafanya management nzuri ya maji. Kwa hiyo mimi naangalia hizi nyumba hizi hapa zote za hapa mji hapa, kama kila nyumba ingewekewa maji ya uvunaji wa nini wa mvua, ingesaidia sana kimazingira.
Kwa hili la mradi wa hapa, nipongeze serikali, huu ni mradi mkubwa mzuri. Lakini mimi comment yangu kubwa ni ambayo ulikuwa ukizungumzia. Na mimi nataka nitafsiri kwa njia nyingine kidogo. Mheshimiwa Waziri, ukiangalia kwenye maelekezo mliotoa kama wizara, kulikuwa na specific conditions of the contract. Na one of the specific conditions of the contract imewataka wakandarasi na mshauri wetu hapa wafanye regular consultation na wadau mbalimbali. Mmoja wa wadau hao ni DUWASA when it comes to mambo ya maji taka. Lakini kwenye uendelezaji wa mradi wao huu na ili kupata input ya mambo haya ya mazingira na kadhalika na kadhalika, watakiwa wawasiliane na jiji. Kwa hiyo one of the weaknesses, niko sawa sawa?
Yeah, uko sawa kabisa.
Ehe, one of the weaknesses kwa watu wetu, na wewe umeongea vizuri kwamba cheti kile kama ni ceremony hivi kwenye usimamizi wa hizo specific conditions, ukitaka hapo akupe uthibitisho kwamba wali consult hapo maswali yatakuwa ni mengi sana. Mheshimiwa Waziri, maji yatakayovunwa na mapaa haya 300 ni maji mengi sana. Positively tutaweza kuvuna maji na tukayatunza tukaondoa uhaba wa maji kwenye eneo hili, lakini negatively tusipoyavuna vizuri, haya ni athari kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tungefanya ile consultation vizuri na kwa kuwa ni moja ya maelekezo kwenye specific conditions of the contract, hili tungelijibu vizuri sana. Lakini tatu, wange consult sasa na jiji. Sisi tuna maelekezo na uelekeo wa mkoa kwamba kwenye jiji letu la Dodoma tungetaka mtu anayepewa kibali cha ujenzi ahakikishe anapanda miti mingapi? Mitano, mitatu ya kivuli, miwili ya matunda, Mheshimiwa Waziri, ili tujibu pia hili swala la lishe ambalo umezungumza vizuri. Kwa mimi pengine rai yangu, na kwa kuwa hili jambo ni maelekezo ya wizara, Mheshimiwa, utuelekeze na uelekeze wakandarasi wasimamie hicho kipengele cha kushirikisha wadau muhimu including jiji.